Mapepo chifu, mlenda mlenda kwenye pepo linakaa hivi.
Uyabembeleze. Oh, linanawiri.
Unajua sasa nyie mafundisho yenu ni mazuri sana, lakini mnatisha watu sana, inaweza kuwaogopesha sana watu, wanaogopa.
Ndio. Ndio. Wanaogopa.
Maneno yetu ni makali makali sana.
Wanataka kuambiwa mambo laini laini.
Mlenda mlenda chifu. Mimi nikamwambia mzee wangu kimoyo moyo sasa, bwana, mimi nakuheshimu sana, alafu wewe ni kiongozi wa dini, unaelewa vizuri?
Ndio. Sawa. Ndio. Ndio. Kiongozi mkubwa.
Ndiyo. Ndio sasa inatakiwa asimamie ukweli sasa.
Ni kweli.
Na mimi sasa nikamuuliza, sasa baba yangu, wewe katika maisha na umri wako huu una pepo gani kati ya haya ambayo tunayasema sisi?
Ndio. Ndio.
Akaniambia sasa, mimi kwa kweli Mwenyezi Mungu amenibariki sana, sijapata pepo hata moja.
Ndio. Ndio. Sijakamatwa bado na pepo.
Yaani hana kisukari, hana pressure, hata ganzi zile zingine zote zile hana.
Sawa. Ndio. Bado hana. Ndio.
Nikasema ndio maana sasa hana uchungu chifu.
Anaongea hivyo. Wa hayo mateso anywe kidonge kama wenzio.
Sasa na uchungu gani? Hana pepo lolote. Hanywi vidonge, hana kidonge chochote.
Ndio.
Nikamwambia we mzee, acha watu wanateseka wewe.
Kabisa.
Mapepo yamekandamiza watu na watu wengine wametengeneza mifumo ya kisayansi ipo.
Kamba. Sawa.
Kwani kuna mahospitali mangapi hapa duniani?
Mengi.
Ni ipi imeponya mtu pepo la kisukari au pepo la pressure?
Hamna. Hamna.
Ganzi imetoka kabisa kwamba mtu ameenda hajawahi kurudiko tena.
Hakuna, anarudi kila mwezi.
Ndiyo. Alafu anataka eti tu mapepo chifu, mlenda mlenda kwenye pepo linakaa hivi.
Uyabembeleze. Oh, linanawiri.
Sasa mtu ambaye si tungemuokoa mapema aendelee kubanwa na pepo, baadaye ya ICU.
Ndio. Pepo. Oh.
Basi tukutoka ICU buriani.
Buriani.
Ndo nikamuuliza huyu mzee, kwa unataka kufurahia hapa? Akasema hivi sasa, kijana wangu, samahani, sikiliza.
Sasa.
Sisi hapa ni ukweli. Sasa tumwambie ukweli.
Sawa.
Ukweli unauma.
Ni kweli.
Na huu ndio ukweli hapa.
Wenyewe.
Mtu yeyote mwenye machungu na haya mapepo ya kisukari, pressure, aje kwenye ukweli hapa.
Ndio. Anataka atoe.
Kidonge hapana.
Hakuna kidonge kinachotoka.
Yaani siri iko hapa.
Hakika.
Ndiyo lishe,
Shughulisha misuli yako.
fyatua tu.
Moja kwa moja.
Sisi tunafundisha hapa Msilo Dispensary Buhongwa, Mwanza, Tanzania. Unaweza ukapiga namba zetu za simu au unaweza ukafika kwenye ofisi yetu ambayo iko Dar es Salaam pale Manzese Tip Top, Usangi House ghorofa ya pili. My friend, stay healthy, be productive.